Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Fatir na tupo kwenye aya ya 5 ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqq fala taghurannakum alhayatu dunya wala yaghurannakum billahi algharur. Hii ndio aya ambayo tumekuwa tukizama katika darasa mbili zilizopita, na zaidi tulikuwa tumejaribu kutazama hii ghurur, mafhumu ya ghurur. Sawa, nini maana yake na nini na zipi alama zake za kughururika mtu, na tukaona mambo mbalimbali, kutokubali rai kwa lolote lile ambayo ya wengine, na vile vile kuamini kwamba aliyekuwa anakupinga, yani asiyekubali rai yako ni adui wako. Na hili ni tatizo katika maisha ya mwanadamu, kwamba wewe mtu akikukataa kidogo basi wewe unamtengenezea uadui. Na tumeona ni tabia ya nani? Ya watu wale wenye maguvu katika dola wengine au nchi zile ndio zinakuwa na fikra kama hizo. Tukaona kina Bush mfano wake, uwe pamoja nasi au uwe adui wetu. Tumeona Firauni vile vile kalazimisha wale wachawi. Walipokuwa wachawi wamewabainikia haki, wakasema, akawaambia vipi? Akawageuzia, innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, huyu ndio mkubwa wenu aliyokufundisha nini? Kufundisheni uchawi. Tena basi la uqati'ana aydiyakum wa arjulakum min khilaf, vile vile akawahadidi, akatoa kwamba nitakukateni nini mguu kwa mguu na mkono, sio min khilaf, mguu wa kulia kwa mkono wa kushoto, vitu kama hivyo, ukose hata kose balance au sio? Wakizama vile walivyokuwa jabari. Kwa hivyo yote ile kwa sababu gani? Utaghute inal insana la yatgha ra'ahu sana, kwa hivyo rai yake ndio rai yake. Kwa hivyo wao walikuwa wakubali anavyotaka hivyo vote, hata kama iko ndivyo sivyo wakubali. Kwa hivyo kama nilikuwa ile kuambia ni vitu vingine rubber stamp tu. Tunafahamana, ndio wanavyokuwa watu kama wale watu wenye rai kubwa. Anaweza kukwambia rai lakini sio kama anataka rai yako. Lile alilotaka yeye tayari akishalipitisha, wewe ulikubali tu, tie muhuri tu basi, sio upinge. Kwa hiyo hii ni katika alama ya nini? Katika alama ya nini? Ya ghururi. Na ghururi hapa kama msala kutuambia ghururi inakuwa na kiburi saa zote, au sio? Inaambatana na kiburi, na ndio utawagutu wenyewe. Alafu kukosa muamala. Tumeona katika nukta za mwisho kwamba unakuwa huna muamala mzuri na watu. Ikaja mfano hapa, mfano mzuri, mtu akasema, je, majumba yetu haya pia wakati mwingine yanaonyesha muamala mbaya au masano mabaya? Na tukaona sio lazima kwamba inawezekana nyumba haina ukuta au haina fence, tunaita ile haina ua, lakini watu wakawa hana muamala mzuri, hana mahusiano wenzao. Kwa hivyo mtu kutia ukuta katika nyumba sio alama nini? Sio alama ya kukosa muamala mzuri na watu. Muamala mzuri na watu ni mtu unakuwa upweko kwenye nafsi yake zaidi, au sivyo? Au sivyo jamaa? Kwa hivyo kutiwa ukuta nyumba, ua tunapoita au leo tunaita fence, ua, si kwa sababu watu hawana mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri yanaweza akakuwepo daima abada. Mahusiano mazuri ni katika nafsi za watu. Ingekuwa watu hawana mahusiano mazuri katika kwa sababu ya kuta zao tulizotia, ingekuwa hatari. Leo tunapata watu misaada kutoka nje na nyumba zao zina makuta makubwa makubwa, au sio? Lakini watu hao wako mahusiano mazuri. Hawatupate hapa msaada kutoka mbali, watu mwingine angalia watu wanaotoka kutoka Arabuni mfano, wanaoleta misaada. Nyumba zao zote ziko kwenye nini? Nyumba kule Omani sijafika mimi, kuna nyumba haina fence. Ndipo hivi. Ndipo nyingi za kawaida, eh? Lakini nyingi zao zina nini? Nyingi zao zina nini? Zimezungushwa? Nyingi zao.
Zipo wengine wa kawaida watu bado na uwezo wao wanaishi katika maisha kama hao, sivyo? Lakini wingi wao wametia mtu kwa sababu anataka kuweka vitu vyake, magari na nini. Kwa hiyo sio alama. Sawa, sio alama. Kwetu sisi Sudani kule watu wanaanza kujenga kuta kabla hajajenga nyumba. Amea anajenga nini kwanza? Anajenga fence kwanza kabla hajajenga. Unaweza kuta nyumba nduchu ndani, lakini ukuta akiwa analala humo humo usiku, anatoa kitanda chake kwenye fence yake kutokana na hali ya hewa, analala humo humo bila analala nje ya Bakari huko. Kiangazi nje. Sawa. Pale kwenye fence yako pale sio mbu, hamna mbu. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Na wapo wale wengine wanyonge zaidi, pengine ndio kama unavyosema walikuwa hawana, lakini ni stara inapatikana. Sawa. Kwa hivyo muamala ni nafsi za watu kwanza. Ndio ile muamala ni kutengeneza ile nini? Ile nafsi yako ndani, ule utu wako ndio unakupa wewe muamala mzuri au unakutengenezea muamala mbaya. Kwa hivyo ukiona una muamala mbaya, una mahusiano mabaya na wenzio, basi hapa jua ni alama nini? Alama ya ghururi. Hivyo ndio vipengele ambavyo tumezungumza katika darasa lililopita, tulikuwa tunaunganisha nini hasara za hii ghururi tulioiona hapa. Hasara kubwa ya ghururi inapelekea jamii kuangamia. Sawa? Na mtu, jamii nzima na mtu mmoja mmoja. Ikiwa katika safu ya uongozi ndio inakuwa hatari zaidi. Kwa kiongozi anaweza kaangamiza watu kwa sababu ya ghururi yake. Anaweza akachukua watu katika pahala ambapo hana uwezo napo akawapeleka waka nini? Wakapoteza. Kama katika vita pengine hana uwezo na atakaonekane kwamba yeye ana nguvu, akachukua kikosi akaenda baba na watu walikuwa hana uwezo nao. Sawa, na yeye anataka tuende na hataki kusikia rai za watu, wakapoteza watu. So tumeona Firauni kapoteza watu, kaangamiza watu chungu nzima, na yeye mwenyewe akaangamia kwa sababu ya ghururi. Hakutaka kujitambua kwamba yeye ni dhaifu, mpaka bahari inapasuka bado anaona nini? Bado ghururi haijamtoka kwamba yeye anajiona yeye imepasuka bahari kwa sababu yake yeye pengine. Sawa. Pande hizi anaona hapa naona mimi niko nini? Mimi ndo naona bahari imepasuka kwa ajili yangu hii. Ndio anapokuwa kwa anaingia anakiangamiza nini? Anaangamiza watu wake na mwenyewe anaangamia. Sawa. Na wengine chungu zima kina Thamud hao waliopita, ni alama za ghururi zilizochukua mpaka apelekea watu wa Lut. Ghururi ya juu kabisa imepelekea watu wafanye nini? Waangamizwe, ardhi ibiruliwe na wazamishwe na mvua juu. Tena matara sau, sio ile mvua ya nini? Maki mvua zote mvua ya rehema, lakini wao matara sau, mvua mbovu unasema. Sawa? Yaani mvua daima asili yake ni nini? Ni manufaa. Lakini unapiga kwa watu kama wao inakuwa ni matara sau. Na wengine chungu nzima mfano wanaofika. Kwa hivyo zama hali unapelekea. Sasa tumeona jamaa ghurur, na tunaona katika zama zetu hizi tunaona ghururi mbalimbali katika nchi makubwa makubwa kina Marekani wanaingia kwa ghururi, wanaingia wao wanaona wao wana maguvu kila kitu, wanakwenda wanaangamiza watu wao. Wameangamiza askari chungu nzima Vietnam, wameangamiza askari chungu nzima kwa vita vya Korea, au sio? Wameangamiza watu chungu nzima kwenye Afghanistan kwa ghururi ambao wanaziona kwamba ni kila kitu. Kwa hivyo ghururi inaangamiza mtu, inaangamiza jamii. Tunafahamu jamaa? Tunaona kama kitu kidogo tu ghururi tu mwenyewe tu inakuangamiza, kupeleka pabaya. Sawa, kushindwa vile vile na adui kwa kutodiriki uwezo wako, kama tumezungumza sana katika alama vile vile, inarejea tena katika hasara. Sawa, iko hujijui nafsi yako inakupelekea wewe ushindi, kushindwa dhidi ya adui wako, kwa sababu ni kwa mwingine kwa kumdharau adui. Sawa jamaa, kusahau malengo makuu Na kuingia kwenye mambo mengi mengi, mengi baada ya kuona umefanikiwa mahala fulani. Hii katika sara nyingine unasahau malengo yako makuu. Mfano wewe labda unataka mimi hapa nataka kusafisha pahala fulani, hapa pana mashaka. Sawa? Ndio hududi yako, ndio mpaka yako. Ukafika ukafanya pale kitu kingine. Hapa pana dhulma na nini, ukaweza kusafisha pale. Lakini ikakuchukua uhuru ulipoona kwamba wewe hapa nimeweza, basi pale pale unaona nini? Unataka basi niongeze na kwingine. Mfano nchi, tuchukue nchi na nchi. Umeona Burundi ina mashaka hapa. Niingie Burundi hapa. Sawa, ukichukua Burundi. Ukakuchukua ukaona na hapa na wengine Rwanda na wao. Ushachukua pale. Ukaona unafanya nini? Nitasonga mbele zaidi. Nitakwenda na Kongo hapa. Kumbe hiyo ilikuwa mwanzo wake nini? Burundi hapa usafishe hapa, okay, hali nzuri na nini, ndio ulikuwa uwezo wako. Lakini ukiona umeshinda ukajua tayari una nini? Una ubavu, unataka kwenda pengine. Sasa na mabondia mfano. Kaona kamshinda wewe basi ana nguvu, anapiga mwingine. Bado hajawa nani? Ndio anataka asonge mbele haraka haraka. Lengo lake kuu unakuwa unalisahau. Sasa kusahau malengo makuu yako ya pale na kupelekea wewe kufanya nini wakati mwingine? Kutaka kufanya jambo nyingine na hilo linaweza likakutia katika maafa. Kwa hivyo siku zote tazama kipi unachokitaka kukifanya. Je, nina uwezo nacho hichi? Nibakie nacho hichi hichi, nisije kaendelea mbele zaidi. Angalia kwanza, kaa kwanza ujitengeneze upya, utazame fursa. Sio zile pale pale kwa pale. Ndio fahamu jamaa. Hata Waislamu hawakuwa hivyo, kwa malengo makuu yepi? Kama pala wanataka kukomboa mji fulani, kukomboa mji fulani, wanakaa. Ndio malengo yetu haya, tumekomboa mji fulani. Hawaendi wakasonga mbele tunapo kwa hapo. Wanakaa kwanza, wanaangalia vipi hali. Tufahamu jamaa. Hata wewe kama unafanya biashara vile, utazama lengo lako kuu la biashara. Biashara yangu ni hapa. Nifanikiwa kwanza nifanye nini? Nabakia, au sivyo? Sio pale umefanikiwa ghafla ndio unashajiona wewe una vipesa vyako unataka ufanye nini? Sasa ufikie kwa matajiri wakubwa. Mimi utafanya nini? Wewe na Shajuma hapo ndo matajiri wetu wakubwa. Utafanya nini? Utakwenda mbele. Utafanya nini jamaa? Utaporomoka? Utaanguka haraka haraka kama nyumba ya karata vile. Alafu watu jamaa wataka vipi yule jamaa? Kumbe kataka kufanya nini? Hakutoshelezeka kwanza na lengo lake kuu lile la kwanza nifanye biashara hii niangalie kwanza, baada ya tazame miaka mitatu mbele iko vipi, au sio? Kapata yeye haraka haraka, anaona hapa ndo nishakamilisha, anamchukua ghururi kwamba naweza, kumbe anataka kwenda kutafuta sasa awe anunue merikebu meli hapa haraka haraka, kumbe hajui watu wananunua vipi meli. Yeye anataka kununua, anatoa mapesa chungu nzima, analetewa dude silo.
Anaanguka mzima.
Au itokezee hivyo jamaa. Watu wachukue urudi katika masuala. Sasa hiyo ndio kusahau malengo makuu. Kuwa na malengo yako makuu alafu yatumikie yale, alafu angalie kwanza. Usichukue ghururi kwa kufanya kubwa haraka haraka. Mfano huo tunasema tuzame na watu maduati. Vile vile anachukua ghururi wa watu wengine. Hao ndio walinganiaji. Walinganiaji ndio sisi tunachukua ghururi. Vipi naweza tuchukua uhuru na watu tunalingania, tunaona tunafikisha, tunafanya nini? Tunaona kwamba nini? Kumbe uhuru upo. Sasa tunaanza kufanya sasa. Tunaanza sasa kupeleka mashambulizi kupita kiasi kuliko yale yalokuwa. Tunaanza kusahau malengo haya kwamba lengo kwamba tulinganie watu, tubaki watu watambue muda mrefu na nini ni aula. Sasa tunataka tuingie mwilini sasa kwa watu wengine. Kwa hiyo nini tunashindwa na nini? Ile lengo lilikuwa tushalipoteza, tunakosa lile lengo la tuna wengine tunakosa. Na bana. Basi kuzungumza bana katika dawa. Ushafanya kazi siku nyingi. Kuachie watu wengine. Simple kama hivyo tunaambiwa. Haitokezee watu katika nchi mbalimbali. Oh, siku zote sikuchukue ghururi katika masala. Zama malengo yako makuu ni yapi? Katika dawa kubakisha ukabaki wewe muda mrefu unalingania ni aula zaidi kuliko ukafanya nini?
Ukatumia fursa kweli ambao useme haraka haraka ukakosa fursa ya kuzungumza tena. Kwanza ujue kwamba chochote unachofanya wewe ukilingania vizuri pia husalimiki na watu, watu watatia dosari chungu nzima, sawa? Kwa hivyo ukiwa utakwenda moja kwa moja italeta faida zaidi. Kumbuka malengo makuu kila wakati, sawa? Unapoteza mizani ya mambo au mizani ya akili. Unapokuwa na ghururi unapoteza mizani ya akili, na pale inakuwa inapotea, unakuwa hutumii tena akili, unatumia tena ile nini tunasema unatumia ubabe. Unajua kuna tofauti baina, au unakuwa hui shujaa, unakuwa mbabe. Kuna tofauti baina mtu kwa shujaa na baina kwa mbabe. Tufahamiana eh? Mfano mtu anayepigana yule mbabe mbabe tu anapiga kila kati atakao ugomvi, yule si shujaa, yule ni man. Na anaitwa naita mbabe. Kwa sababu ushujaa unaambatana na akili. Ushujaa daima unaambatana, mtu shujaa ni mtu mwenye akili. Ndio maana mtu sasa akasema shujaa sio nini? Sio kwa kupambana, lakini shujaa ni mwenye kumiliki nafsi yake wakati wa nini? Wakati wa hasira mfano, au sivyo? Ndio shujaa. Sio kwa kila wakati unaingia maongoni tu, au sio shujaa. Wewe hapa unahesabiwa kwamba umekosa nini? Umekosa hikma, umekosa akili. Lakini wakati wa hasira mtu akaweza kujimiliki, huyo ndio shujaa. Sawa? Na ndio maana unaona Waislamu ni mashujaa, wanakuwa ni mashujaa kwa sababu wanatumia akili zao zaidi. Ndio maana wao wanapokwenda katika vita hawaui watu wa pembeni pembeni. Ndio maana vita ambavyo pekee katika dunia hii vinakuwa vina hasara ndogo, basi ni vita ambavyo wanapambana Waislamu na adui wao. Sawa? Kwa sababu Waislamu wakiingia pale hawaui watoto, wanawake na nini, watu wamekatazwa. Kwa hivyo vita vyao ni shujaa, kwa sababu wanamiliki nafsi zao kuonea watu wa pembeni pembeni. Wao wana tatizo lao ni nani? Yule aliyokamata silaha mbele ndio tatizo lao. Kwa maana wanaingia watu Waislamu katika miji, wakitoka watu hawataki waondoke, wataka wabakie watu. Asra wa vita, wale mateka wa vita wakiteka katika mikono ya Waislamu, watu hawataki, wanashangaa. Wanasema bana, watu hawaamini. Ndio anaambia bora ninge na mimi ninge katika Uislamu, kwa sababu yeye mateka tu wa vita. Lakini zama wababe, cha mwanzo wanafanya nini? Kuonea wanawake, au sio? Watabaka, watafanya hichi, watawaua. Au wanabaka kwa wao wanabia risasi hawa. Watachinja watoto. Angalia Sabra na Shatila, angalia wapi kule Palestina kila siku, Gaza wapi. Sasa si shujaa. Angalia vita vya mwisho, sio shujaa. Watu 12,000 unao watoto na wanawake na watu wazima. Ni shujaa. Watu majumba juu ya vichwa vya watu. Lakini zama wale wengine walipokuwa mashujaa, kama imetokezea umekufa watoto na watu ni wachache kwa bahati. Lakini si lengo lao. Lengo lao nini? Na hata wale wateka, angalia wanavyoachia, wanavyozungumza wenyewe, eh? Hawaamini kama wamekamatwa na makundi ambayo wanaita kwamba wanayatakidi kwamba ni makundi ya kigaidi. Hawaamini. Sasa huyu ndio ni jamaa? Ndio shujaa. Sawa. Kwa hivyo mwenye kumiliki nafsi yake katika hasira ndio anakuwa shujaa. Sasa kwa hivyo unapoteza akili. Na hasa pale ambapo unapokuwa unapata msukosuko kutoka kwa adui wako, basi yule mtu ambaye ni mwenye kiburi anapoteza akili. Sawa? Kwa sababu kwanza anakuwa anashindwa kujiweka vizuri na yale tokeo jipya lilotokezea lile, anashindwa yeye kufanya kudiriki hali ile emergency, ile hali ya dharura inotokezea, anapotea yeye, ule wai wake, akili yake inapotea, kwa sababu yeye anakuwa daima alikuwa katika akili ya kunini, ya kuonea, ya kushinda tu. Ndio fahamiana, ndio kwa anapoteza, inakuwa katika hali kama hiyo. Na anao tena matamanio mengine yasio vipimo, hayo yote ndio anakwenda nayo.
Naam, nini kinga? Tukizama baada ya kumaliza hizo, tukizama baadhi ya hasara hizo, vipi tunaweza tukajikinga katika na swala hili la ghururi? Kinga nyingi, lakini tunasema baadhi yake katika jumla ya kinga. Kwanza, kinga muhimu kabisa ni kujua adhama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daima katika masala yetu haya tumtangulize Allah mbele, sawa? Na tukumbuke kwamba al-kibriya lillah, kibri ni cha nani? Ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mjue Allah alafu toa kiburi, kwamba lo, hii kiburi hichi sio sifa yangu, sababu tumeona hapa kiburi ndio kimepeleka kwenye ghururi, au sio? Oh, hii si sifa yangu, al-kibriya lillah. Na Allah amekataa hivyo kwamba tusimnyang'anye sifa yake, na ukimnyang'anya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yote, maana umetangaza nini? Utakuwa umetangaza uadui na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sio? Kwa hivyo mwenye kutangaza uadui na Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanikiwi, au sio jambo? Kwa hivyo kibri, katika ondosha kibri, najua kwamba Allah yuko juu kwa sifa zake kila kitu. Kwa hivyo mweke mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kumbuka udhaifu wako, kumbuka kama mwanadamu una udhaifu daima. Alafu ujue mwisho wa ururi au kiburi, mwisho wake kwamba ni mwisho mbaya, kwamba hichi kiburi na ili tunazungumza ghururi, kwamba mwisho wake mtu kuingia motoni, sawa au sio jamaa? Yani kiburi ni sifa ambayo yapelekea mtu kuingia motoni, na ghururi vile vile, kwa sababu tumesema ghururi mwisho unakupelekea wewe kumkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa, na hizi ndo hapa penye kila sifa mbaya, kila sifa mbaya, kila sifa mbaya mtu kama hakuitoa katika nafsi yake, mwisho anampelekea moto, sawa? Anampelekea moto. Sifa yote mbaya kama hukuisafisha takataka zile ukuzitoa katika nafsi yako, basi mwisho zitajaa, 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 itakuwa ni sawa kuingia motoni. Angalia watu walikuwa wakipinga, walikuwa wanazikataza nafsi zao na imani kidogo, kila siku wanakataa, wanaingia katika hichi mpaka wakawa wanajenga unafiki na nini, mwisho wake wanafanya nini? Anakufa katika nifaki, anaingia motoni. Angalia watu wanaodhulumu watu wakati mwingine katika mali zao na nini, anaendelea kudhulumu mali, anadhulumu, anadhulumu, anakusanya mali mpaka mwisho anamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaona nini? Kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakusanya na vile anavyotaka yeye kukusanya mali inaelekea. Kwa hivyo anaacha. Mfano Karun kapata mali akawa na kiburi, mwisho mali kampeleka kiburi mpaka akamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasahau kwamba zile neema amepewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ina mautito ala ilmi hindi, imepata kwa uwezo wangu, hakuna, sio swala la Mungu. Walipoa nguvu wengine wale wakasema ana ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kama sisi? Hakuna mwingine wote. Wao kataa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wakatakiwa muaminini Allah, tutakuzidisheni quwwatan ala quwwatikum. Mkimwamini Allah tutakuongezeni nini? Nguvu juu ya nguvu, au sio? Mtakuwa wenyewe mna nguvu za imani na nguvu zingine kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, msaada mkubwa mtapata. Wakakataa, wakabaki katika, wakaangamiza. Sawa? Kwa hivyo yani sifa mbaya daima mwisho wake inapelekea katika maovu. Na ndio maana unaona watu zamani vijijini wanakimbia vijijini kwa sababu walikuwa na nini? Vijiji vilikuwa bikheri, yani wakati huo vijiji vilikuwa vizuri au sio leo. Mtu anakimbia kijijini kwao anatafuta maisha wapi? Maisha ya mjini sio kwa sababu ya dhiki zilikuwa nyingine, kwa sababu kuna mambo mabaya alikuwa anayafanya. Kwa hivyo vijiji vinawasuta watu, wanawaachia, wanawaambia. Kwa hivyo anahama kule apate anahamia mjini ili awe nini? Awe huru. Utaona kama jambo duchu, kumbe ile kuhama mji maana wewe unakuta pengine kwamba hutaki mtu akukosoe, utakobakia na ile shari yako. Kama mtu leo hapa na matatizo kahamia Dar es Salaam, Ati Muhammad, mtu hapa hapa anaelekezwa, akaamua wananishughulisha, ngoja nihamie Dar es Salaam. Kwa nini?
Dar es Salaam ni mji gani katika masuala ya mastarehe na nini? Atapata mtu wa kumwambia usifanye? Eh? Ni nadra. Ukataja jamaa zako unaweza ukakaa pale ukakaa miezi mitatu bila hujaonana na nini? Utafuta mitaa usionane na hunani na watu wako. Au si kweli jamaa? Huu unakwenda siku zote. Siku zote unaweza kwenda Dar es Salaam usione mtu. Upate nadra. Sheikh Omar hapa Dar es Salaam bahati kwa kukutana na rafiki yetu. Bahati, lakini siku nyingine kenda lolana na rafiki siku nyingine ndo mtu mwenzetu pale pale. Humuoni mpaka nadra umesali msikiti fulani ndio kukutana naye, au sivyo? Sasa je, mtu kama anakusudia kwenda kufanya maovu kule? Akiona Dar es Salaam anakera atahamia wapi? Hii mbali zaidi. Sasa hii tazama basi na katika ile cheni hiyo nyororo ule utazame na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile utakuwa vipi? Unamkimbia Allah. Sawa? Na hutaki ukosolewe, basi mwisho unakwenda kumkataa Allah. Na mwisho yani uhodari wa maasi haya mambo akhlaki mbaya ni mwisho ni kumkataa Allah. Mwisho wake. Sawa jamaa? Yani watu wote unaona wao wanafanya maasi, mwisho wao wakiendelea mbele, mwisho lazima wakatae Mungu. Ndio unaona wale philosophers wakubwa wale kina waliojitia wa komunisti wakati ule nini, mwisho wao unaona nani kina Hegel kina Marx na wale nini wamefika pale kufanya nini mwisho wao? Ghururi zao zimewapelekea kukataa, wakaleta fikra zao kwamba hakuna Mungu, kila kitu ni inakwenda tu hivi hivi na sheria tu za kimaumbile. Sheria za kimaumbile hazina, hakuna aliyeziweka, au sivyo? Wameporomoka na wao wenyewe pia wamekwenda, imeporomoka kama jumba la karata ile fikra yao chini. Fikra ya komunisti hivi ziko na kijamaa zimewekwa nini katika archives tu, au sio? Katika archives watu wana habari nao. Sasa ndio ghururi ile iliyopelekea, na ile kuwa na uwezo wa kimali na nini imepelekea kiburi kikubwa. Kwa vile vile katika njia nyingine ujue kwamba ukiwa na ghururi na kiburi utashindwa. Kwa hivyo nataka hapo uje na tahadhari siku zote. Kwa mwenye kiburi na ghururi lazima atashindwa. Sawa. Kuwa mnyenyekevu daima. Natambua kwamba hawi mtu mnyenyekevu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamnyanyua daraja. Na unyenyekevu si unyonge. Yaani unyenyekevu wewe kwa mtu nini? Kuwa na mizani katika masuala yako. Unajua hapa watu nitaamala nao vipi vizuri, naheshimu vipi, au sio? Ndio unyenyekevu kwa watu. Na mnyenyekevu yote. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mnyenyekevu kwa watu wake. Ndio maana akashinda. Ndio maana akaongoza ulimwengu kwa sababu ya unyenyekevu, tawadhu. Sawa? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam mnyenyekevu mpaka kwa watoto. Au hakuwa mnyenyekevu kwa watoto sallallahu alaihi wasallam? Wote. Okay, anakuta na mayatima na papasa vichwa na nini. Sawa? Angalia manake. Sasa lakini wewe unakuwa mpaka anaambia jamaa yule, wewe unasalimiana na watoto, unabusu watoto. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sijawahi kugusa mimi na watoto tena, lakini sina habari na watoto. Akamwambia man la yarham la yurham. Alikuwa hana huruma afanye nini? Ahurumiwi na Allah Subhanahu. Sawa. Sasa unyenyekevu. Unyenyekevu mpaka kwa wanyama sallallahu alaihi wasallam. Tawadhu kwa wanyama. Nani alimnyang'anya ndege yule? Mbona anasikitikia? Mrejeshee makinda yake. Nani huyu mwenye ngamia huyu? Mbona akaja anasikitikia hapa? Wafanyeni vizuri wanyama wenu, mnawatumia na nini, basi wafanyeni vizuri. Au sio? Tawadhu, angalia. Jamaa nani msende haja katika maji yalotulia. Au sio? Si unyenyekevu kwa viumbe. Maji ni kiumbe, au sio? Kinastahili heshima vile vile, ihtiramu. Mti, msende haja chini ya mti kwenye chakula hasa. Unakwenda chini ya mwembe mnaenda kupiga mikojo yako. Kwenye mihogo wewe unaenda kuweka shehena zako chini ya shehena la watu la muhogo. Alafu unasingizia kwamba ni mbolea. Basi hata wanatengeneza mbolea wanatengeneza hivyo shekhe, direct wanawezeka pahala Au sivyo? Chuja ona pele tawadhu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale ametufundisha tuwe wanyenyekevu katika viumbe hivi, kwamba ni tunashirikiana nao, ni pamoja nasi katika imani. Hakuna unyenyekevu zaidi ya huo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo zama huyu mtu aliyekuwa mnyenyekevu lazima anashinda. Daima atashinda tu. Sawa? Na ndio anopendwa na watu. Kitu tutakuwa tumemaliza kufikia hapa tumemaliza mafumu ya ghururi, ili silaha ya ghururi kama ilivyokuja katika aya hii ya 5 ya sura Fatir, na tumejaribu kuzungumza maana, tukatazama na sababu zake vile vile na alama, na tukaona hasara, na tumemalizia vile vile katika kinga. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie wanyenyekevu na tuondoshee ghururi na kiburi, na tujalie katika watu wa kheri kila wakati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair.